Katika azimisho hili la leo, mahujaji wameshiriki kikamilifu na wamepata nafasi ya kutoa majitoleo yao mbalimbali. Kwanza wamevaa skafu zinaashiria nchi yetu ya Tanzania na kofia na bendera kama mnavyoiona hapo nyuma yangu. Lakini kikubwa zaidi pia kwa majitoleo ambayo wameyatoa kwa kuyakabidhi katika sanctuary hii ya Bikira Maria wa Mama wa Kibeho. Tunasema asante kwanza kwa mapokezi mazuri ambayo walitupatia kwa ukarimu, na pia tunawashukuru vyombo vya habari havikuwa nyuma, wamechukua matukio live na mpaka sasa hivi wanaendelea kuchukua live. Kama mnavyoona bado tuna furaha. Tunamshukuru wa viongozi wetu ambao waliratibu hija hii. Tunaombea kwa mama wazidi tena kuwaleta mahujaji wengi kama mlivyosikia mkurugenzi wa sanctuary amesema kila mmoja lazima awe misionari wa mama wa neno, nyina wa jambo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Jamani, kwa kweli Mama Bikira Maria ametenda makubwa sana. Binafsi nimeguswa sana. Sijamesahau kuvaa hii. Haya. Mimi Mtanzania, naitwa Padri Mario Luoga toka Tanzania. Nimeshiriki katika hija hii kama alivyosema Baba Teofili wa Bukundi. Hija imekuwa yenye baraka, yenye mafanikio. Watu wamekuwa wengi sana katika hija, watu wengi mno. Sincerely, in sincere speaking, sijawahi kushiriki misa takatifu yenye watu wengi kama hii. Toka mataifa mbalimbali, nchi mbalimbali, Uganda, Kenya, Nigeria, Ulaya, sehemu mbalimbali. Lakini huyu Bikira Maria ni nani? Bikira Maria ni nani? Bikira Maria ni mama yake wa Yesu. Sisi tunamwabudu Mungu mmoja. Huyu Mungu wetu huyu alizaliwa. Mama yake ni Yesu. Baba yake ni huyu Mungu wetu ni Yesu. Mama yake ni Bikira Maria. Na huyu Bikira Maria alitokea hapa Kibeho mwaka 1981, akaendelea kutokea kwa miaka kadhaa. Na hivyo tumekuwa tunakuja hapa mara kwa mara, kuweza kuja hapa kuhiji, kuweza kuja hapa kushangilia, kuungana na kumtukuza kazi ya Mungu kupitia Mama Bikira Maria. Kuu zaidi, Watanzania tuombee nchi yetu ya Tanzania ambapo tunakwenda katika uchaguzi mkuu, uweze kuwa wenye baraka na mafanikio, uweze kuwa na amani. Na Watanzania daima tuzingatie maslahi ya taifa, si maslahi ya mtu fulani wala maslahi ya chama fulani. Baba, naona unataka kuongea. Karibu baba.
Oh, asante. Asante. Mimi naitwa Padre Respicius, Father Respicius Kamara. Ni padre wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Tanzania. Nimefurahi kuwa hapa Kibeho kwa ajili ya sala kwa Mama Maria. Na katika nchi zetu tuna sehemu za hija. Kule Bukoba tuna sehemu ya hija ya Bikira Maria Warudi. Lakini pia nimekuwa nikishiriki hija mbalimbali kama Namugongo na sehemu nyingine kule kwa mashahidi wa Uganda. Lakini nimefurahi sana hapa Kibeho. Kwa kweli imani ipo na Mama Maria alichokihitaji kinafanyika. Tunashukuru sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya nchi yetu nzuri ya Tanzania. Na tumefika kwa ajili ya kuomba amani na haki katika nchi yetu tuweze kuishi vizuri. Tunashukuru na tunaombea ujaji wote ambao wamefika hapa, na tunaomba tuweze kusafiri salama kurudi katika nchi yetu tunapoelekea na kueneza ujumbe wa Mama Maria, ujumbe ambao aliutoa hapa Kibeho. Asante sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Asante ndugu mtangazaji. Basi nikiwa kama ni mratibu wa hija, naomba tuhitimishe hapo kwa vile kuna program zingine pia zinatusubiri. Asante sana kiongozi.